Hata kabla ya siku 3 kabla ya uteuzi, ili nizikague, shika shika, ili nizikague kujua. Asanteni sana.
Asante, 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 asante. Cha Kemambo. Nyote nawakaribisheni sana, naomba tusogee karibu.
Asanteni sana ndugu zangu wakazi wa Murito, asanteni sana kwa kila aliyetoa ushirikiano sisi kuwepo hapa. Leo sio siku yetu ya kuzungumza. Leo ni siku tu ya mgombea aliyeteuliwa na chama chetu. Baada ya ule mchakato wa tarehe 4 amekuja kuthibitisha kwenu kwamba yeye ndio ameteuliwa na sasa amechukua fomu ya kugombea. Kwa hiyo haizuiriki kwamba lazima kama mtu mwenye nidhamu, mtu aliyepimwa akaonekana na sifa, basi mkasikia salamu zake ili awaeleze kwamba ni yeye na amechukua fomu. Sasa sina sababu ya kumtambulisha kwa jina, ataitambulisha mwenyewe, alafu atatoa salamu na ikiwezekana hata fomu ataonyesha kwamba anayo mikononi. CCM oye! Asanteni sana, karibuni.
CCM oye! Moja. Ninawashukuruni sana sana watu wa Murito, ninawashukuru sana watu wa Kerende, ninawashukuru sana watu wa Kewanja kwa sababu kubwa ya kuunganisha hizo vijiji na matawi yetu. Mlikubali kwamba Kemambo nipate nafasi ya kuwawakilisha. Kwa ukweli nawashukuru sana. Lakini jambo la pili nilitamani nitambulishe kwa kusema leo tumechukua fomu ya kugombea ndani ya serikali. Kwa nikasema si vibaya, si vizuri pia. Nikapita nikachukua fomu nikaondoka kwenda nyumbani. Nikasema nije nijitambulishe Murito, lakini pia nijitambulishe Kerende, nijitambulishe na Kewanja. Fomu yetu tunayo mpaka sasa, tumechukua fomu tunayo. Kwa hiyo yapo mambo mengi ambayo tutaendelea kuyazungumza, na tunaombeni sana uungwaji mkono, tunaomba tu mtuunge mkono.
Safi.
Nitaendelea kusimamia maendeleo ya wana Kemambo.
Safi. Na Mungu awe nasi.
Hilo ndio jambo ambalo ninatamani niseme kwa uchache, kwa sababu leo ni siku ya kuitambulisha fomu. Ninaombeni mniunge mkono. Asanteni sana.
Na Mungu awe nasi. Mwenyezi Muumba mbingu na nchi awe nasi.
Maji safi, Kemambo inakuja, na ajira vijana tutapata. Bogomba, baba, Bogomba natosha, na Kemambo, Bogomba natosha, na Kemambo, Bogomba natosha. Bogomba natosha, Kemambo, Bogomba natosha, na Kemambo, Bogomba natosha, na Kemambo, Bogomba natosha,
Ingawa imetukatisha namna ya kukutana na watu tangu tulivyochukua fomu mpaka sasa mvua inanyesha. Ni mbaraka mwema. Nimepita kwa watu wa Kewanja, niseme kama nilivyosema kwenye maeneo mengine ya kwamba tarehe ya leo mimi Bogomba Rashidi Chichake nimechukua fomu ya kugombea nafasi ya udiwani. Kwa hiyo napita kwenu kuambia hivyo, lakini na kuomba sapoti yenu. Tutakapoingia kwenye mikutano, basi mjue kwamba tupo na sapoti yenu inahitajika, watu wa Kewanja. Tayari tumechukua fomu watu wawili ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais amechukua fomu, Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu amechukua fomu ya kugombea urais, lakini mimi pia baada ya uteuzi wa halmashauri kuu ya mkoa nimechukua fomu ya kugombea nafasi ya udiwani kwenye kata. Nafasi ya ubunge uteuzi ukitoka tutakuja kumtambulisha kwamba ni nani aliyeteuliwa ngazi ya ubunge. Mpaka sasa bado uteuzi haujafanyika. Tunaomba tu itakapofika wakati tutakuja kutambulisha hapa ni nani aliyeteuliwa kwa ajili ya kugombea ubunge. Naombeni sana watu wa Morogoro muje mtuunge mkono. Baada ya kupita hapa, kama kuna jambo tutakuja tulizungumza kwenye mikutano yetu. Nimesema nipite kwenu niseme tu kwamba nimeshachukua fomu, naombeni kuungwa mkono. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante.
Ametanguliza kusema jinsi tulivyokabiliana na hali ya hewa, lakini tunaamini kwamba popote inaponyesha mvua unafanya jambo huwa ni baraka. Na sisi leo siku ya tarehe 18 mwezi wa 8 2025 tumekutana na baraka ya kutosha. Tumetoka majumbani mwetu asubuhi tukienda kusindikiza kuchukua fomu, hali ikiwa ya kawaida, anga ikiwa nzuri. Lakini baada tu ya kuchukua fomu, mvua ikasema sasa inawasaidia kusindikiza. Tumesindikiza na mvua mpaka sasa hivi hapa Kewanja ambapo ndipo nyumbani kwa mgombea wetu tunamaliza na mvua. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini ndugu zangu, kikubwa tunachokifanya sisi ni kujaribu kuleta michakato yetu hadharani. Sisi hatufanyi kura zetu kwa mazingira ya siri, tunakuja hadharani. Tulikuja na wagombea wetu nafasi ya udiwani hadharani, wote wakiwa saba, wakaenda mchakato ukafanyika, tukapata watano, tukawaleta hadharani tarehe 4 pale Kerende. Mchakato umefanyika, tumempata aliyeteuliwa, tumekuja hadharani. Kwa sisi hatuteui kwenye majumba wala kwenye familia wala mtu mmoja. Hata wale wateule wale walioonyesha nia, wakati mwingine watia wale wetu wote tunaongozana nao, tuko nao pamoja, kwa sababu wao ni wana CCM na walichokiomba, mchakato walioupitia wanauamini, na hata wao wanasema bado wana hamu ya kuendelea kuongoza nafasi wakati mwingine utakaokuja. Kwa hiyo mgombea wetu amejieleza, kikubwa ni kwamba amekuja tu kutambulisha fomu, muda wa kampeni bado, ukifika atakuja, ataongea, ataulizwa maswali, atajibu, na kama kuna upande wa pili utatoa mgombea mwingine, nao pia watakuja uwanjani. Lakini kwa sasa Bogomba ametangulia dimbani na anayeona anatosha aje, kwa sababu tunachojivunia ni nyie wakazi wa Kewanja, wakazi wa Kemambo. Kwa sababu ya kusema ndugu zangu, na mimi niungane kushukuru sana watu wa Kemambo, nishukuru sana Wanyamongo kwa ujumla, kwa sababu msafara huu sio watu wa Kemambo peke yao. Kila mtu aliyeombwa au aliyejua kwamba leo tunaenda kuchukua fomu ametoa gari yake, wengine wametoa mali zao, wengine wametoa mili yao, na mabalozi wangu wengi wamekuja na baiskeli zao, wametembea nazo, hawajali. Kwa hiyo niombe niwashukuru sana wote tuliofanya mchakato huu, lakini kikubwa ni kwamba chama kinatuleta pamoja.
Tulikuwa na mchakato ndani ya chama, sasa umeishaisha, makovu yote yamepona, tunarudi kama timu moja, tunaenda kumsubiri uwanjani mpinzani wetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sasa baada ya kusema hayo, niseme rasmi tunafikia mwisho. Anapata message hapa, kazi yangu mimi ni kuahirisha tu mchakato huu kwamba ndugu zangu, mpaka tarehe 28 ratiba ikipangwa, tutakuja kwenu, tutawaeleza tutakutana wapi, kwa muda gani, kwa ajili ya kuanza kampeni. Lakini hapa nina msimamizi wa msafara sasa. Msimamizi wa msafara ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa kitongoji cha Mjini Kati, niombe aje atoe utaratibu mzima utakaokuwepo ili wale ambao tunakuwa huru tujue uhuru wetu unaishia wapi, na wale ambao tunafikiri tena tujue tunafikiri nini.
Diwani.